Basi asanteni sana wababe wa kivita, asanteni sana Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Raymond Buzimana kutoka Marekani, basi na ndugu yangu Isa Kishinda kutoka Marekani, Jackson Baragi na mwingine ndugu yangu Eric kutoka Manyoni Singida. Tupo basi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako na maana amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Taarifa ni nyingi sana kuhusu kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Taarifa ni nyingi sana. Lakini pia vile vile utakumbuka kwamba tukio kubwa ambalo limeweza kutikisa weekend ya wiki hii kabisa, katikati wa mwezi huu wa saba mwaka 2024 ni juu basi ya kupigwa risasi kwa aliyekuwa rais wa 45 bwenyenye huyu wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, ama wengi walimtania kwa kumita Trump Trumpet kwa miaka hiyo kipindi anasumbua. Lakini tukio hilo pia limekuja kidogo sio zuri sana, alipigwa risasi nyingi tu, lakini zingine ziliwapata basi wafuasi wake. Mfuasi wake mmoja basi aliaga dunia papo hapo, na mwingine pia basi wawili walipata majeraha pia makubwa tu. Lakini pia mwenyewe pia anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba basi aligeuka tu, kwamba alikuwa amegeuka ili kusoma moja mabango ambayo yalikuwa yamesimamishwa na wafuasi wa Donald Trump, mzee wa MAGA au Make America Great Again. Mmoja mwanasiasa mbishi, mmoja mwanasiasa mtatanishi, mmoja mwanasiasa ambaye kwa kweli kwa kipindi cha miaka hii 10 15 ameweza kabisa basi kuitetemesha Marekani na ameweza kabisa kusimama mbali na changamoto zote. Wamejaribu sana kumfanyia impeachment. Utakumbuka kipindi yuko madarakani, bunge la Marekani liliwahi kufanya jaribio la kufanya impeachment na alikuwa ndo rais wa kwanza katika taifa la Marekani kufanyiwa jaribio la kupiga kura ya kutokuwa na imani, yani walikuwa wanamfanyia impeachment, lakini mwisho wa siku swala hilo lilishindikana sababu nadhani bunge la Senate ambao ndio bunge lenye ushawishi na bunge lenye nguvu na ndio bunge lenye maamuzi makubwa lilipiga kura ya hapana kumfanyia Donald Trump impeachment. Pia anakuwa vile vile ndio kiongozi wa kwanza katika taifa la Marekani kufunguliwa mashtaka makesi nyingi, kesi zaidi ya 13 muhimu na zingine zikiwa zimefutwa futwa zilikuwa zinamuandama. Lakini pia vile vile wakati huo ni rais wa kwanza wa Marekani ambaye anakuwa tayari kafunguliwa na kesi kibao, anashutuma kibao, lakini bado aliendelea kukubalika mno. Aendelea kukubalika mno kwa asilimia kubwa faini ambazo alikuwa anapewa kwenye kesi za ubakaji, kwenye shutuma za unyanyasaji wa kingono, kwenye kesi za kufanya makosa ya kijinai kipindi kile wafuasi wake waliingia bungeni kama unakumbuka tarehe 6 mwaka 2021 kupinga matokeo basi ya Marekani, kesi mbalimbali ambazo zikimtuhumu, kesi ya ukwepaji kodi na mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya nje na ndani ya Marekani. Kwa ni rais ambaye kidogo au ni mwanasiasa ambaye kidogo kweli amesimama. Kumbuka huyu mwanasiasa alipingwa vibaya mno kipindi anaanza anatangaza azma yake ya kuweza kuingia ama kuongoza taifa kubwa lenye nguvu la Marekani, japo ndugu yangu nazungumza ndugu yangu kutoka upande wa kanda ya Ziwa Katoro, Santiago ananiambia kwamba Marekani ni nchi ambayo ina jeshi kubwa, lakini ni nchi ambayo inaweza kuwa haina jeshi la akiba. Kwa Marekani haina jeshi la akiba. Lakini pia vile sawa kwamba Trump huyu ndo mtu ambaye amekuwa kwa kipindi chote amekuwa akisimama pasipo kupoteza malengo. Yaani ametetemeshwa, amefunguliwa kesi, kashfa mbalimbali, kesi mbalimbali, lakini mtu ambaye amekuwa akisimama kana kwamba hakuna tatizo lolote lile. Ni usawa kwamba Trump huyu ndo anapinga mambo ya utoaji mimba. Kumbuka Marekani utoaji mimba nadhani umeruhusiwa katika majimbo mengi sana. Trump anapinga swala hilo. Lakini Trump pia anapinga pia swala zima la ushoga, usagaji. Anapinga vibaya mno, lakini Marekani swala hilo limeruhusiwa mwaka 2000, kabla mwaka 2015 ni majimbo 23 tu ndio waliokuwa wanaruhusiwa kuendekeza na kufanya mambo ya ushoga. Lakini kipindi cha Barack Obama aliruhusu, alitia saini mwaka 2015 majimbo yote ya Marekani swala la ushoga ni swala ambalo lipo mpaka sasa hivi, lakini Trump anapinga sana swala zima la ushoga. Ni mtu mwenye misimamo mikali, wanamuita hawa ni mafashisti wa kisasa. Yani Trump ni mtu ambaye siasa zake ni siasa za kifashisti lakini za kisasa. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana, wamekuwa na hofu sana kwamba huenda Trump akiingia madarakani itakuwaje, na ndio maana wengi sana walifurahia sana waliposikia Trump amepigwa risasi, lakini kwa bahati mbaya sana Trump bado anaishi, Trump bado anatembea, lakini wengi walifurahi, maadui wengi walifurahi kwamba Trump sasa amepigwa risasi sababu wanamuogopa. Sera za ndani ni ngumu, sera za nje ni ngumu. Trump anaamini ya kwamba vita vya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati ni kwa sababu tu ya uzembe, sababu tu ya uzembe mkubwa wa baadhi ya viongozi wazembe ambao amewaita ni wapumbavu. Anasema kwamba Trump huyo aliwahi kuzungumza kipindi fulani akasema kwamba dunia ingekuwa sehemu salama dunia ingekuwa sehemu salama salimini kama tu basi Muammar Colonel Gaddafi asingeuawa, kama tu Colonel Muammar Gaddafi asingeuawa na Saddam Hussein asingeuawa, basi dunia ingekuwa salama salimini. Ndivyo alivyozungumza Donald Trump. Amesema kwamba yeye akiingia madarakani basi atamfanya Vladimir Putin kuwa rafiki yake mkubwa sana. Atamfanya Xi Jinping kuwa rafiki yake mkubwa sana, atamfanya Kim Jong Un. Kumbuka kipindi Trump yuko madarakani amekutana na Kim Jong Un nadhani mara mbili, nadhani ilikuwa ni Beijing kama sikosei, kama so Beijing ilikuwa ni Hong Kong basi, lakini pia huko Hanoi, Vietnam nadhani amewahi Vladimir Putin kukutana na Kim Jong Un mara mbili. Kwa sababu kwamba yeye kikubwa zaidi ni kwamba atawafanya wale ambao sasa hivi wanaonekana kuwa maadui, atawafanya kuwa marafiki zake, kauli ambayo amekuwa akizungumza Donald Trump mara kwa mara, pia akimfananisha kwamba Joe Biden ni kiongozi dhaifu na ni kiongozi ambaye ni mpumbavu na ni kiongozi ambaye amesababisha Marekani idharaulike, amesababisha Marekani iache kuheshimiwa duniani kwa sababu ya viongozi aina basi ya Joe Biden. Amezungumza Donald Trump ambaye sasa hivi hivi majuzi tarehe 13 basi alikutana na mkasa mbaya sana wa kuchapwa risasi. Mkasa mbaya sana wa kuchapwa nini? Kuchapwa risasi. Anasema kwamba ilitakiwa awe amekufa. Ndivyo alivyozungumza kwamba ilitakiwa basi yeye tu awe amekufa. Ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mpaka sasa hivi bado yeye anaishi. Aliyemchapa risasi ni kijana mdogo sana mwenye miaka 20 ndo aliyemchapa risasi Donald Trump. Lakini pia vile vile unaambiwa kijana huyo risasi hiyo ama bunduki hiyo ambayo ametumia, alitumia bunduki ya baba yake. Yani imagine mtu anaenda kutumia bunduki. Vijana wa miaka 2000 ni vijana wa ovyo kidogo. Ameenda kuchukua bunduki ya baba yake kwa ajili ya kwenda kumuua ama kumshambulia Donald Trump. Mwisho wa siku ni kwamba imezua taharuki. Mwisho wa siku kijana huyo ambaye alimaarufu kwa jina Thomas Matthew Crooks, Thomas Matthew naye alipigwa risasi hapo hapo. Kwa taarifa kwamba huenda ni mpango tu, ni mchongo ambao ni serikali ya Marekani, kwa sababu Trump anaandamwa sana, anaandamwa na mahakama, anaandamwa na wananchi mbalimbali, anaandamwa na wanasiasa wenzake, anaandamwa na watu wengi duniani ambao hawapendi kuishi katika ukweli, anaandamwa sana Donald Trump. Mwisho wa siku kwamba kijana huyo basi alimpiga. Lakini ukiangalia picha ambayo nimekuwekea hapo kwamba in case Trump asingegeuka kuliangalia ile bango ambao akasema kuna bango kwa analiangalia, bango ambalo lilikuwa limesimamishwa na moja ya wafuasi wake, bango ambalo lilikuwa linaonyesha statistical data za uhamiaji ndani ya Marekani, kwamba asingegeuka tu kidogo basi risasi ile ilikwenda kufumua ubongo, na kumfumua ubongo moja kwa moja, na hivi tungekuwa tunazungumza mengine na historia ingebadilika kabisa, na Trump tungekuwa sasa hivi wanapanga tayari ingekuwa tayari wanafanyia maziko hivi tunavyozungumza. Lakini kifupi ni kwamba ya Mungu ni mengi na ya kuku yake ni manyoya, japo ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Trump bado anaishi, bado yuko vizuri, na anasema kwamba bado yuko vizuri, na akawaambia wafuasi wake kwamba wasiogope na wasiwe na wasiwasi, yeye bado yuko vizuri sana. Wasiogope na wasiwe na wasiwasi, yuko vizuri sana sababu Mwenyezi Mungu basi amemwokoa. Alipaswa kuwa amekufa. Anasema alipaswa kuwa amekufa. Nimekuwekea picha hapo kwenye hapo chini, angalia picha hizo ambazo namna gani risasi ingempata Trump, namna gani ingefumua ubongo wake, asingegeuka Geuka basi tungekuwa tunazungumza sasa hivi kwamba parapanda Italia, parapanda Italia. Lakini Donald Trump ndio mtu pekee ambaye sasa hivi siku chache zijazo basi nakwenda kuteuliwa rasmi sasa na chama chake cha Republican kama ndio mgombea wao wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba mwaka huu. Trump ambaye anapewa nafasi kubwa sana kipindi hiki ambacho amekuwa na matukio mengi sana, mengi sana ya kushangaza, ambayo matukio hayo mengine yamemfanya watu wamuonee huruma, kama kumfungulia kesi mbalimbali, imewafanya watu waendelee kumuonea huruma na kumpa support Trump na pia kumchangia. Wamewahi kumchangia Trump dola milioni 400, na juzi tu hapa Trump wale ambao walikutwa na majanga yale majanga ya kupiga risasi pale, wale waliofiwa wengine na waliojeruhiwa, wafuasi wa Trump aka MAGA wamechanga karibia dola za Kimarekani milioni 5, milioni 5 kwa ajili ya kuwasaidia wote ambao wamekutwa na zile sekeseke la juzi, kipindi ambapo Thomas Matthew akijaribu kumuua Donald Trump kwa kutumia bunduki ya baba yake mzazi. Kwa hiyo ukizingatia sasa hapo, kifupi ni kwamba Trump amesema bado yupo ngangali, kwamba wamemshindwa kwenye mambo ya propaganda, wamemshindwa jukwaani, wamemshindwa mahakamani, wamemshindwa kimisimamo, wamemshindwa kwenye swala zima la sera. Sasa wanaamua kumuua. Lakini pia kuna mazingira na uzembe fulani unaonyesha kwamba huenda kuna serikali labda ilijaribu au serikali ilihusika moja kwa moja, ama uzembe ambao ulifanyika pale mpaka inafikia hatua Trump anapigwa risasi. Labda huenda kuna mazingira fulani yatengenezwa na serikali ili Trump auawe, isipokuwa basi ni Mwenyezi Mungu tu amesaidia, kwa sababu yule ambaye alikuwa amemuua muuaji, yule ambaye alikuwa amemuua afisa usalama aliyempiga risasi Thomas Matthew Crooks, anasema alimuona Thomas ameshika bunduki muda mrefu sana, isipokuwa aliomba ruhusa na kwa wenzake kwamba aweze kumpiga risasi, lakini wenzake walimwambia awe mpole kwanza, asubiri kwanza asimpige risasi. Ilibidi apige risasi baada ya kuona Thomas Matthew amempiga risasi Trump, ndipo ilibidi mlinzi yule ampige risasi Thomas Matthew. Lakini unaambiwa Thomas Matthew alishaonekana muda mrefu sana, isipokuwa tu kwamba maafisa usalama, mawalinzi wa serikali ya Marekani, mawalinzi wa Trump, sijui walikuwa wanasubiria nini. Kuonekana kwamba tukio hili lilikuwa na uzembe fulani, ama kuna mazingira fulani, ama kuna hali fulani ambayo ilikuwa itokee lakini ikashindikana, au walitaka tu kwamba uzembe ufanyike ili Trump auawe, lakini pia ikashindikana. Kwa hiyo Trump anasema kwamba nitakiwa niwe nimekufa mpaka sasa. Trump anasema nitakiwa niwe nimekufa mpaka sasa, lakini ya Mungu ni mengi kwamba bado mimi nipo hai. Sasa kauli ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema ilikuwa awe amekufa, ilikuwa awe amekufa baada ya jaribio la kumuua Jumamosi usiku katika mkutano wa hadhara huko Pennsylvania. Katika mojawapo ya mahojiano ya kwanza tangu kisa hicho, Bwana Trump aliambia vyombo vya habari vya kihafidhina vya Marekani kwa alihisi kama ameokolewa kwa bahati mbaya, kwa bahati na Mungu. Alihisi kama ameokolewa kwa bahati na Mungu. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba sikugeuza tu kichwa changu, lakini kugeuka kwa wakati ufaao na kwa kiwango kinachofaa, alisema, akiongeza kuwa risasi ilivyogusa sikio lake ingeweza kumuua kwa urahisi. Ninapaswa kufa, sitakiwi kuwa hapa, ndivyo alivyozungumza. Nilipaswa kufa na nisitakiwi kuwa hapa, ndivyo alivyozungumza Trump. Alisema mtazamaji mmoja aliuawa katika shambulio hilo huku watu wengine wawili wakijeruhiwa vibaya. Mshambuliaji ambaye pia alikufa ametaja kwa jina la Thomas Matthew Crooks ambaye alitumia bunduki ya baba yake kwenda kumshambulia Donald Trump kwa kipindi hicho ama kwa wakati huo. Lakini kifupi yangu mimi ni hayo. Mengine ni mengineo, tutaenda kuchambua kuangalia kisa hiki nini kimetokea na nini kimesababisha mpaka Trump apigwe risasi. Ni kwamba watu wamechoka kuishi, watu wana ugonjwa wa akili, ni kwamba alitumwa au ni serikali wapi ilizembea Marekani, sababu Trump ana walinzi wake binafsi na ana walinzi wa serikali. Kumbuka Trump ni rais mstaafu, kwa hiyo anapewa walinzi na serikali ya Marekani, walinzi haswa. Kifupi ni kwamba walijaribu kumuokoa kwa haraka kutoka katika mazingira yale, lakini pia vile vile ni swala tu La Mwenyezi Mungu ambaye aliamua tu kuokoa maisha ya Donald Trump. Mambo ni mengi, wengine tukio limepangwa, wengine hapana, serikali ilipanga kumuua, wengine hapana, ni basi tu wafuasi wenye hasira kali, wengine hapana, kwa nini Trump apigwe? Lakini usawa kwamba katika historia ya Marekani wa Marekani wana tabia ya kuua viongozi wao wao wenyewe, wana tabia ya kuua viongozi wao wao wenyewe. Lakini pia sera ya watu kumiliki silaha ama kumiliki silaha imekuwa ni sera ambayo Trump pia mwenyewe amekuwa akipiga vita sana sana sana, kwamba watu